Nikisema ushauri na maana kwenye ile mikutano yenu ya ndani ile ya kuifanya hii taasisi sife iende mbele, na mimi niyo nashiriki. Yako mambo taasisi kama taasisi, malengo huwa yanatimia kukiwa na uongozi madhubuti. Malengo yanatimia endapo tutakubaliana kuondoa sintofahamu na tukabaki kuwa huru wenye umoja na upendo na mshikamano. Kwenye kuhakikisha shughuli mlizodhamiria kutimia, hizi shughuli lazima zifanyike ili malengo ya kikundi yaweze kufanyaje? Kutimia. Lakini lengo kubwa ni kusaidiana shida na raha ya kutuweka wanawake tuwe wamoja. Umoja wetu ni pamoja na kuhakikisha tunajikwamua kiuchumi. Lakini kikundi imara ni kile kikundi endelevu. Na kikundi endelevu ni kikundi chenye nguvu. Kikundi chenye nguvu ni kile ambacho kimejichagulia shughuli za kufanya.
Jina naitwa Mwanaidi Abdalla Walaji, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Chang'ombe na pia ni mwenyekiti wa Chang'ombe Women Family. Madhumuni makubwa ya kuanzisha umoja wetu wa Chang'ombe Women Family, malengo makubwa kwanza ni kusikia katika shida na raha. Pili ni kumtoa mwanamke yule wa chini kabisa naye ajione yuko katikati ya wanawake ambao wenye uthubutu wa maisha yao. Kwani tumeweza kuanzisha umoja huu ili kuweza kuwa na miradi tofauti tofauti katika kata yetu. Kama wanawake tunataka kuanzisha mradi wa maturubai, tuwe na maturubai kwa ajili ya kuweza kusaidia. Haya maturubai itatumika sana kwenye jamii zetu, jamii hasa kwenye mitaa yetu. Pia tutakuwa tuna mtu akipatwa na shida zinaenda kwa gharama kidogo. Pili, mtu akiwa na harusi, sherehe pia atachukua kwa gharama kidogo. Pia tutakuwa tunakodisha kwa ajili ya kujikwamua sisi wenyewe kiuchumi. Tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya. Ndio maana sisi tunaanzisha kama viongozi wa huku chini kwenye matawi, kwenye kata. Mama Samia hawezi kufika mpaka chini, lakini sisi kama wasaidizi wake, kama viongozi ambao tuko chini kwenye matawi, tunaamua kufanya haya kwa ajili ya kuwasogeza hawa wanawake karibu na viongozi ambao ni wa juu zaidi. Mama Samia ameyafanya mengi katika nchi hii. Mfano, ukiangalia tangia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameondoka duniani, kweli huko alikolala Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, kwamba Mama Samia miradi ile ambayo Dr. Pombe Magufuli aliiacha, aliiweza kuitekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Kama mwanamke hatukutegemea kama angeweza kufanya hivyo, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu aliyompa, kweli kile ni kipaji cha pekee ambacho Mungu amempa. Tumepata chuma rais ambaye ameweza kupambania vitu vingi. Mashule, sasa hivi tunaona mashule sehemu ambako yeye mwenyewe pia anasema sehemu ambako kuna nafasi ndogo za mashule, yani kujengwe gorofa ili watoto wengi wapate kwenda shule, elimu bure, form darasa la kwanza kuanzia chekechea mpaka form 6. Sasa hivi elimu ni bure. Tunamshukuru sana kwa hilo kwa kweli. Ukiondoa elimu, masuala ya afya pia, masuala kwenye sehemu za afya ameweza kutengeneza, amejenga zahanati nyingi ambazo kila kata nadhani kuna zahanati sasa hivi. Hakuna ile shida tena kwenda kupangana pale temeke hospitali kuwa tuwe na mrundikano pale. Pia tunapenda kumshukuru kwa masuala ya miundombinu. Kwenye miundombinu kwa kweli kazi aliyoifanya, ukiangalia ile Dar es Salaam ya mwaka 90, ya mwaka 90, 91, 92 huko na miaka hii ya 2020, kwa kweli imebadilika sana. Ukienda mfano kwa mabarabara ya hizi flying over za Ubungo, tuna flying over ya VETA, tuna hii ya Kurasini. Kwa kweli ukiangalia ile miradi iliyoachwa na Mheshimiwa Pombe Magufuli ikiwa iko bado kabisa, lakini kupitia Rais Samia Suluhu Hassan kwa kweli ile miradi yote ameikamilisha.
Chang'ombe Women Family ni kikundi cha wanawake tuliojiunga pamoja kwa malengo ya kujikwamua kiuchumi katika maeneo ya biashara na kusaidiana kama wanafamilia. Kikundi hiki kilianzishwa mwaka 2021 na kupatiwa usajili wenye nambari TMC/RG.2021/3779 mwezi Novemba 2021 na kufungua akaunti ya kikundi katika benki ya CRDB Temeke Namba 01334 0376000 Chang'ombe Women Family Group.
Fatma Yusufu Igal ni mwanakamati katika umoja wetu huu. Lengo kuu kumnyanyua mwanamke, kumshika mkono, kwani anaweza. Sasa hivi mwanamke ndiyo kila kitu. Mtazame Mama Samia, mwanamke wa shoka kabisa, anaweza, amekamilisha na anaendeleza na ameshika na amewashikamanisha wanawake. Wanawake tunaweza. Lengo kuu ya kikundi chetu hiki ni mshikamano, kunyanyuana, kuelimishana, kukutana, kutengeneza mazingira, kupeana na kusaidiana. Mwanamke anaweza. Mwanamke anaweza. Ukimshika mkono mwanamke anaweza. Kazi ya Mama Samia mnaiona hapa, kazi tu na kazi iendelee. Nguvu moja. Ushike mwanamke mkono, anaweza. Mama Samia oye!
Kwa jina ni Faudhia Sadiki Mandari, ni katibu wa UWT tawi la Bora, na vile vile pia ni katibu wa hiki kikundi ambacho tulichokizindua leo Chang'ombe Women Family. Tumeanzisha kundi hili kwa madhumuni makuu kuu kabisa ni moja, kwamba wanawake tushikamane na vile vile tujiendeleze kiuchumi, kiujasiriamali, tupate michango ya wadau mbalimbali ili tuweze kujiendeleza zaidi. Na tumejiunga ili tuwe kitu kimoja, tupendane.
Majina naitwa Latifa Bakari, katibu wa UWT kata ya Chang'ombe. Mimi kama katibu nikishirikiana na mwenyekiti wangu wa UWT kata ya Chang'ombe, tuliamua tuanzishe umoja wa kusaidiana kwenye kata yetu ya Chang'ombe kama Mama Samia anavyosema, wanawake tujikwamue kiuchumi. Na sisi kama viongozi wa kata, katibu na mwenyekiti wangu, tulishirikiana ili kumkwamua mwanamke kwa kuanzisha chombo cha kusaidiana kwenye shida na raha. Katika chombo hicho tumeanzisha mradi wa kukodisha maturubai, tumeanzisha mradi wa kukodisha sahani, tumeanzisha mradi wa kukodisha masufuria, tumeanzisha mradi wa kukodisha masahani. Hela ambazo tunazipata tunaziingiza katika mfuko wetu ili tuziweze kujikomoa kiuchumi. Pia tumepanga katika mradi huo tuwa tunajikopesha wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kwenye kikundi hiki kuna mama wajasiriamali ambao wengi wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanauza samaki, kuna ambao wanauza miogo, kuna ambao wanachoma maandazi na kadhalika. Kwa hiyo katika hela tunazoziweka benki, sisi kama wamama wa kata ya Chang'ombe tunachukua pesa hizo, tunakuwa tunakopeshana wenyewe kwa wenyewe, tunajiongezea kifaida kama shilingi 1000 moja na kuingiza kwenye akaunti yetu ili iweze kusaidia. Nasema namuunga mkono sana Mama Samia Suluhu kwa wanavyosema wanawake, wanawake tunaweza. Tushike mkono mwanamke ili tuweze kusonga mbele.